Lazaro ameyasema hayo alipokuwa akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Biashara United, mchezo utakaochezwa kwenye uwanja wa Mkwakwani, na kusema hawatabweteka kutokana na ushindi waliopata dhidi ya Polisi Tanzania, ila wataingia kwenye mchezo huo kwa kuwaheshimu wapinzani wao, huku nahodha wa Coastal Union Pasco Kitenge akisema wamejiandaa kwa kufanya mazoezi vizuri kuelekea mchezo wa kesho ili kuhakikisha wanapata ushindi.
Leo tumeonana tena, lakini nitarudia maneno ya juzi. Mechi hizi ni ngumu, tutacheza kutegemea tutacheza na timu gani sisi kama Coast, lakini kubwa dhumuni, nia ni kuendeleza wimbi la ushindi tuliofanya juzi, tutakufanya pia na kesho vile vile, ili tuondoke sehemu tuliopo kukaa sehemu salama. Lakini kufanya hivyo haitakuwa nyepesi tu, tunacheza nao pia kwenye hali mbaya kama sisi. Hatuingia kubweteka kwa ushindi wa juzi, ila tutawaheshimu wenzetu. Tofauti itakuwepo kiwango tulivyoingia juzi, pressure itakuwa imepungua kidogo, kuanzia sisi viongozi mpaka wachezaji wetu. Hatuingia na pressure kwa sababu winning team sio kwa tutafanya mazuri kuliko ya juzi. Kikubwa tumejikita kwenye kushambulia moja kwa moja, hatutakuwa na defense kama tulivyofanya juzi. Tuta defense ikitokea sehemu ku defense, lakini sana tutashambulia. Ukiangalia mechi ya juzi tumeingia kwa pressure, kutaka matokeo, aidha kwa kulazimisha. Ndio tukiona kama walikuwa kwenye mechi tumekosa magoli mengi sana, ilikuwa ni pressure kucheza. Mechi kesho ikawa kwetu nyepesi, japo kwetu kwa nyepesi, lakini kutokana na juzi tumeshinda, kuna pesa itakuwepo, pressure itakuwa ipo kwa wachezaji wala si kwa viongozi. Kwa hiyo timu itaingia pale moja kwa moja, imetusukuma si kwa ushindi wa juzi.
Na tunajiandaa vizuri, tunafanya mazoezi vizuri, tuko pamoja na staff yetu, maana tunaandaa vizuri, tunajiandaa vizuri njoo ya game ya kesho. Hii tuko tuna pressure, tuko na pressure. Nalomba tu kwa Mungu atusaidie inshallah. Kesho tutajua ke Mungu atafanya vizuri. Mungu atatusaidia kesho, game ya kesho. Tuko na pressure. Pressure tutapunguza pressure kama tutamaliza game yetu ya kesho.
Naye kocha mkuu wa Biashara United kutoka Mara, Vivie Bahati, amesema maandalizi kuelekea mchezo wa kesho ni mazuri licha ya kwamba ligi ni ngumu, lakini wamejipanga kuhakikisha wanapata matokeo ili kujinasua kwenye nafasi ya kushuka daraja. Huku nahodha wa Biashara United Kasim Mdoe akisema wanaimani watafanya vizuri kwenye mchezo wa kesho, kwani hakuna mtu anayependa kuona timu yake ikifanya vibaya, na kuahidi mashabiki kupata matokeo mazuri kwenye mchezo wa kesho.
Ngambo yetu maandalizi ni mazuri, tukitazama kwa tumetoka mpaka tumefikia siku ya leo, na imani kwamba tutapata kwenye mchezo wa kesho tutakuwa tuko vizuri. Maandalizi ilikuwa mazuri, safari ilikuwa nzuri, na kweli tunamshukuru Mungu na imani kwamba tunasubiri kesho tuone Mungu ameandaa nini. Ni kweli ligi ni ngumu, tukitazama kwenye tumeanzia na tumefika leo. Ni kweli kama kila mechi inakuwa ngumu, kila sio sisi wenyewe, ni kila timu, kila mechi ni ngumu. Ila kikubwa tu ni kwamba kwa upande wetu tunahitaji kutafuta matokeo ili tuone kama tunajitoa kwenye hali tupo. Hatu pressure, tunahitaji matokeo ili tuone kama tunanusuru hali yetu. Na imani kwamba mechi zinabaki tutajaribu kujiandaa vizuri, tutafute matokeo na imani kwamba itakuwa mazuri. Imani tunayo kwamba tutakuwa sehemu salama. Yes, mechi tunajua ni ngumu. Mechi ni ngumu kwa sababu nyumbani wanafanya vizuri. Kweli inakuwa ni changamoto kwetu, ila kikubwa tu kama ni mpira ni tunacheza mpira umoja. Wachezaji waenda uwanjani na vitu tusimame kujibu, hata wakisimama vizuri uwanjani tutapata matokeo. Kwa kitu kikubwa kwa wanamara, tuna imani kwa tunajua kama wanapenda timu yao, wanaipenda timu sana. Ila kwa muda huu tunafikia tunahitaji support yao kubwa. Support inabidi iwe kubwa, izidi yenye tulikuwa nayo. Na imani kwamba mwisho wa siku na sisi lazima tufanye kazi ili tuwape furaha, na furaha kubwa tutawapa sisi ni kuhakikisha tunaweka timu inabaki.
Tunamshukuru Mungu kwanza kwa tumejiandaa vizuri, kwa tuwape tu matumaini mashabiki wetu, tuna imani tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo si jambo la kumwachia Mungu, tuna imani mwalimu ametuelekeza timu yake, kwa kinachobaki ni sisi wenyewe kufanya kazi. Kwa sisi tuko vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mechi. Kila mtu anakitambua sasa hivi, kila mtu anatamani kuona timu yake inatoka huko sehemu ambayo tuliopo. Kwa hiyo cha msingi ni kupambana na kuona jinsi gani tunaweza kutoka huko tulipo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji, kila mtu, hakuna mtu ambaye anapendezewa na kuona timu yake ipo nafasi ya chini. Kwa hiyo nafikiri sisi kama wachezaji tumekaa chini, tutapambana kwa ajili ya kupambania.
Nikiripoti kutoka Tanga, Kelvin Beda, Tanga Television.